Mabibi na mabwana wote, nikianza kabisa kwa kutambua uwepo wa paroko wetu wa parokia hii, Mheshimiwa diwani wa kata yetu, afisa mtendaji, maafisa waandamizi wa serikali mlioko hapa, bila kumsahau mwenyeji wetu mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu. Nikirejea kwa ndugu yangu Comrade Meshack, kijana ambaye Mungu amembariki vision, he is a visionary leader ambaye tunatakiwa tumlinde ili awasaidie na wengine. Viongozi, waratibu, wasimamizi na timu nzima ya Eagle, Voice of Eagle kwa pamoja, naomba nitambue uwepo wa kina mama ambao nimewashuhudia katika harakati za mageuzi makubwa ya wanawake na maendeleo, wakiongozwa na Mama Likokola na wengine wote mlioko hapa. Niwatambue vijana na wakina baba wote ambao wamekuwa sehemu ya taasisi na asasi zinazopigania haki na maendeleo ya vijana na wanawake nchini. Kwa pamoja, ndugu zangu, niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya serikali nitamke furaha yangu. Furaha yangu kuona kwamba vijana wa Tanzania tunaendelea kuonesha uwepo wetu kwa kufanya kazi, kubuni mambo makubwa ambayo pia yanakwenda kuleta relief katika jamii yetu. Kama mkuu wa wilaya kijana na ninayeongoza wilaya ya Wajanja na Gateway ya Dar es Salaam, ninayo furaha kubwa sana kuwa na vijana aina ya Meshack na wale wanaowaunga mkono katika harakati za kuwasaidia vijana wenzao. Na kabla sijasema hotuba yangu, nilianza na hoja moja. Nimemuuliza afisa mtendaji, afisa ustawi wa kata hii yuko wapi? Afisa ustawi nikaambiwa hayupo. Nilikuja kwenye ziara ya kikazi hapa Mheshimiwa Diwani wiki iliyokwisha. Nikauliza afisa ustawi wa kata hii yuko wapi? Nikaambiwa hayupo. Sasa leo mmelipata jibu ni kwa nini namuuliza afisa ustawi kila wakati. Hawa kina dada ambao walipata mimba kwa bahati mbaya, kwa kubakwa au kwa mazingira yoyote yale ambayo yalitokea, haiwezekani mwenye huruma yao awe ni Voice of Eagle, awe ni Meshack, na sio serikali ambao wanailipia kodi na kuitumikia kila siku. Ilitakiwa serikali sisi tuwe wa kwanza, kisha hawa wadau wafuate. Leo wadau wa kina Meshack wana uchungu na mabinti ambao hawana kazi, wana uchungu na mabinti ambao wameharibiwa maisha. Sisi tuna watu tunawalipa mshahara, hawafanyi wajibu huu. Hii ni mara ya pili ninakuja, afisa ustawi wa kata hii hayupo, kazi zake zinafanywa na watu wengine. Sasa maelekezo yangu namwelekeza mkurugenzi wa manispaa hii, afisa ustawi wa kata hii aondolewe haraka sana na atafutwe mtu mwingine aletwe hapa. Atafutwe mtu mwingine ambaye anafahamu kazi yake, aje ashirikiane na wadau hawa. Wapo. Kanisa Katoliki limeonyesha mfano, liko tayari kushirikiana na mtu yoyote kwa ajili ya maendeleo ya vijana, watoto, wanawake na wengine. Sasa tunawavunja moyo wadau wa maendeleo kwa sababu tu aliyepewa dhamana ya kusimamia welfare ya watu wetu hayupo wala hatimizi wajibu wake. Kwa niliona nianze na kipengele hicho, na hiyo ni kachumbari tu katika chakula cha leo. Nikirejea maelekezo yangu hayo, Mheshimiwa Diwani, yafanyike kama ilivyo. Na afisa mtendaji, wasiliana na mkurugenzi kwa ajili ya utekelezaji. Nadhani nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Hii ni mara ya ngapi? Ya pili. Tuko kazini, mwenye kazi yake haonekani. Kazi yake inafanywa na Meshack. Kazi yake na Mama Likokola huyu ana vikoba nchi nzima, lakini kapata muda wa kuja hapa. Wewe diwani una shughuli ngapi? Mbona uko hapa? Father, kuna watu wawezekana wanahitaji kuungama dhambi zao kule, lakini kaja hapa. Sasa haiwezekani watu wote wao wanapata muda wa kufanya kazi yako, alafu wewe mwenye kazi huna muda wa kufanya kazi yako. Na unipigie makofi, nimewambia ukweli. Kwa hiyo nikirejea kwenye nini hasa kimetukusanyisha hapa. Ndugu zangu, kazi iliyofanywa hapa The Voice of Eagle ni kazi kubwa sana. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa Kanisa Katoliki parokia hii kwa namna ambavyo mmetambua na kuweka mikakati ya huduma za jamii. Kuwepo na kituo ambacho kinahudumia watoto, vijana na wanawake ni ishara kwamba kanisa limejipanga kushirikiana na serikali katika kutengeneza ustawi wa watu wetu. Lakini pia kipekee nitoe shukrani za dhati kwa The Voice of Eagle pamoja na kiongozi wake ndugu Meshack. Nyinyi ni vijana wa mfano, vijana wazalendo, vijana ambao mnatakiwa kuonesha njia kwa wengine. Leo mmetoa fursa kwa wakina dada, mabinti, vijana wenzenu ambao yawezekana maisha yao yaliharibiwa kwa namna mbalimbali zile, hawafai kulaumiwa. Lakini nyinyi mmewashika mkono na kuwarudisha kwenye reli ili waweze kutengeneza future yao ambayo ilikuwa imekwishaharibiwa. Na mimi nataka niwaambieni kwa niaba ya serikali, kwa hapa Ubungo, taasisi na asasi yoyote ambayo itajipambanua kuwa ni msaada kwa wanawake, watoto, wazee na wenye ulemavu, mlango wangu uko wazi wakati wote kuwasaidia. Hamtakiwi kukwama popote, na kama kuna jambo mnatakiwa mimi nifanye, nitafanya kuhakikisha kwamba kazi hiyo mnaifanya kwa uaminifu, uadilifu na yale malengo mliyoweka kwa ajili ya maslahi ya jamii yetu yanafikiwa. Kuhusu maombi ambayo mmeyaomba halmashauri yetu, nataka niwahakikishieni leo ni siku gani?
Jumatano, Ijumaa mtakuwa mmepewa barua ya kuthibitisha kile mlichokiomba. Lengo langu tusimshike miguu wala mikono Mtanzania yoyote ambaye ana nia ya kuwasaidia Watanzania wenzake na kushirikiana na serikali yake kuleta ustawi kwa nchi yetu. Asishikwe miguu. Tuwape ushirikiano, tuwatie moyo, kwa sababu serikali haiwezi kufanya kila kitu. Badala yake jukumu la serikali ni kutengeneza mazingira bora ambayo raia wenyewe wana uwezo wa kusaidiana na kushirikiana kufanya mambo ambayo yataleta tija kwa nchi nzima. Kwa hiyo The Voice of Eagle, nyinyi mmekuwa ni alama ya kwanza ambayo nimeishuhudia mwenyewe namna mlivyojipambanua kusaidia wanawake, vijana na watoto. Lakini jambo lingine ni ujumbe wangu kwa vijana wa Tanzania. Tunayo nchi nzuri, ndiyo. Tunao viongozi makini, ndiyo. Tunazo rasilimali za kutosha, ndiyo. Tunayo elimu ya kutosha, ndiyo. Tunao ujuzi, ndiyo. Tunautumiaje katika jamii yetu? Hili ni jambo la msingi sana. Kujisifu tu kwamba ni nchi tajiri na hatuna namna ya kutumia utajiri wetu, hilo ni kasoro kubwa. Tukijisifu kwamba tuna vijana wasomi kisha hatuoni namna usomi ule unatumika katika jamii yetu, hiyo ni kasoro nyingine. Tukijisifu kwamba tuna human resource ya kutosha, tuna manpower ya kutosha, kisha hatuitumii manpower hiyo kwa maslahi ya nchi yetu, pia hiyo ni kasoro nyingine. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Father pamoja na diwani kuamua kuwaruhusu vijana wenye maarifa yao, ujuzi wao na utayari wao, wao wakawaruhusu kutumia miundombinu ya kanisa kufanya kazi ambayo wakiifanya italeta taifa letu pamoja na katika njia ambayo inaleta ustawi. Wajipigieni makofi sana vijana hao. Kwa vijana tunayo kazi kubwa ya kufanya. Na nitoe ujumbe wangu pia kwa wakina dada na vijana ambao wanapewa nafasi ya kufunguliwa ukurasa mwingine katika maisha. Kuna watu walikucheka kwa sababu ya ujauzito. Kuna watu walikucheka kwa sababu uliacha nini. Hawa watu wasikukatishe tamaa. You might have lost the ring but you still have the finger. Unaweza ukawa ulipoteza pete lakini ungali na nini? Na kidole. Una uwezo wa kupata pete yoyote, tena utakuwa na hiari, iwe ya dhahabu, iwe ya silver, iwe yoyote utaipata. Vijana hoye. Kwa nataka niwasihi sana vijana wa Tanzania, usikubali kukatishwa tamaa, usikubali kurudishwa nyuma. Kila mtu mwenye ukurasa wa kwanza pia ana ukurasa wa ngapi? Wa pili. Hakuna mtu mwenye ukurasa mmoja. Usikubali kuvunjwa moyo hata kidogo. Makosa ama matatizo yaliyokupata mwanzo usiyaruhusu kama password kwamba ya kuvunja maisha yako yote. Yale ambayo Mungu amekuandalia, amefungua na njia za watu wengine kuyaandaa kwa ajili yako. Leo tuna The Voice of Eagle wamefanya kitu kikubwa, diwani na kanisa wamefanya kitu kikubwa, jamii inafanya kitu kikubwa, na yote haya yanafanyika kwa ajili yako wewe kijana ambaye yawezekana kuna watu wawili watatu walikuambia huwezi, maisha yako yamefika mwisho, huo ujauzito ndio umefunga safari yako ya kila kitu. No, tukatae kukatishwa tamaa. Na nataka niwaambieni, aim higher. Lenga mbali. Lenga mbali. Hakuna kukupangia future. Tunaweza tukagawana mipango, lakini hakuna kukupangia mipango yako ya kesho. Wewe mwenyewe unaweza kuamua kesho yako ya namna gani. Mara zote ninapokutana na vijana na wananchi wenzangu wa wilaya yetu ya Ubungo, napenda kuambia life is like water. So the taste and color depends on your choice. Maisha ni sawa na maji. Kwa hiyo ladha na rangi ni uamuzi wako mwenyewe. Wewe ndio utaamua maji yawe matamu, unatia sukari, yanakuwa matamu. Wewe ndio unaamua maji yawe machungu, unatia chumvi na yanakuwa machungu. Wewe ndio unaamua maji yawe ya blue, unaweka rangi ya blue, yanakuwa blue. Na wewe ndio unaamua maji yawe mekundu, unaweka rangi nyekundu, yanakuwa mekundu. So life is like water. The taste and color depends on your choice. Make a right choice for your life. Na inawezekana. Nipigieni makofi, nimewambia ukweli tena. Mwisho kabisa, ningependa kituo hiki ambacho tumekianzisha tukilinde, tukitunze, tukipiganie, kiwe na continuity. Kama ambavyo tumeitana kwa ajili ya kukizindua leo, tuitane kuona makuu ya kituo hiki kinavyofanya vizuri. Tuitane kukiongezea nguvu ya kufanya vizuri zaidi. Tuitane kutoa ushuhuda juu ya kazi kubwa inayofanywa na kituo hiki. Lakini pia tuitane kuwa mabalozi wazuri wa kazi ya vijana wanaofanya na kusimamia kituo hiki. Mwisho kabisa, nitoe shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Diwani kwa niaba ya serikali nzima ya kata hii. Nitoe shukurani za dhati kwa paroko kwa niaba ya Kanisa Katoliki na waumini wote. Nitoe shukurani za dhati kwa Meshak na timu nzima ya The Voice of Eagle. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa wadau wote wa shughuli za wakina mama, vijana na watoto ambao wanaona ni vyema kushiriki nasi katika jambo hili muhimu. Mwisho kabisa, nitoe commitment ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia eneo hili la Ubungo kwamba sisi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo tunaahidi na tunaweka dhamira ya dhati kabisa kushirikiana na nyinyi katika hatua zote za kuwahudumia vijana, wanawake na watoto na kuhakikisha kwamba kazi yenu hamtoijutia bali mtaifurahia kipindi chote ambacho mtakuwa mnaifanya katika wilaya yetu ya Ubungo. Asanteni sana. Kauli mbiu yetu Ubungo tunasema Ubungo yetu fahari yetu. Ubungo yetu fahari yetu. Asanteni na Mungu awabariki sana.